Ale vipi, huu ni Musa ama ukipenda Kiprono. Happy Easter. Unajua nini? Nilishindwa na usingizi nikasema acha nitembee kwa park kidogo asubuhi asubuhi. Acha tucheki hii hao kwanza. Let's check this house and see. Acha tutembee. Unaona? It's a beautiful house. And you know what? The thing with these people or Western world, they like to keep their history. So acha tusome hii hao historia ya hii nyumba hapa. Simple things, eh? So it's called Cronquist House. In 1893, Emmanuel Patterson Cronquist and his family moved from Sweden to central Alberta in 1911. The family had Queen Anne Revival style farmhouse built in 1976 to prevent the house from being demolished. The Red Deer International Folk Festival, now Red Deer Cultural Heritage Society, had it moved across Red Deer River to this site. In 1983, the Cronquist House was recognized as Alberta's first municipal historic resource. Wow. Huh. 1893, bruh. Very interesting. Let's walk close to this. So tea house, usually. They normally serve tea, I guess. Wow. Sorry, no public restroom. Can you imagine though? Can you imagine kama Wakenya tungeweka mahistoria yetu? Imagine hata saa hii bado tunashuku kama Kenyatta alipigania Mau Mau. Bado tunashuku kama Kenyatta alikuwa anafanya kazi na beberu. That's how bad it is. We are bad at keeping history. Eh? Anyway, acha tutembee. So usually summer, sometimes summer, hii place inakuwaga nice sana. And people, look, dogs poop. Watu wanafaa. Just bring your dog to the park and scoop it. Kuna tusungu hapa. Sungura. Anyway, some crunchy crunch. So usually nini, summertime, hii ni ka Roro River hapa. Usually maji but saa ni frozen. Naogopa though. Nani alitembea juu ya maji? No, I don't wanna. Sitaki kuzama, man. Na sijui kuswim. Yeah, so hii ndio park. Naamua tu kupiga raundi.